We na.
Bwana nini unataka kunizaida unanizaida unataka nini? Unataka nini? Na. Unajua sana. Na. Unashavuruga huko na nitaenda tu na.
Unasemaje wewe? Unasemaje mpumbavu wewe?
Hapana kaka. Nilikuwa sijakuona.
Ina maana wewe unajua sehemu zako tano hizo naona jina sasa hivi mtu mzima. Nisikize nikwambie na. Mimi sio mtoto mwenzio. Yaani ina maana wewe unapita hapo unashindwa kuniona mimi? Bila salamu. Hatujaonana toka asubuhi unapita tu. Mama mpumbavu wewe.
Naomba nisamehe kaka.
Nisikilize nikwambie. Hao wanaokupa jeuri hakikisha wanadumu. Si unaelewa? Sogea hapa, sogea, sogea. Sogea hapa. Nitizame. Masuala yako ya kijinga na upumbavu. Dharau zako hizo na kiburi unacholeta.
Mke wangu, mimi nimekuita hapa na masuala mawili matatu, nahitaji unisaidie. Unajua siku mbili hizi na kabisa simuelewi. Yaani inamaanisha kuwa simuelewi vipi? Kama siku ya leo nilikuwa nimekaa hapa, kapita nimemuita na kidogo anaanza kunikoromea, sio wewe unaniambia dede na sio unanijua, yaani kama kachanganyikiwa, sio unaelewa? Yaani sijui kuna vitu gani ambavyo anavipitia kwa sasa. Sikufichi, mimi mkono nataka kumpiga kibao, ila sikutaka kuendelea kuongea naye kwa sababu mimi ni mtu wa kiume na yeye ni mtu wa kike. Nimekuita hapa jambo lako moja tu, ukamuulize kama mwanamke mwenzio kitu gani kinachomsumbua, kwa sababu simuelewi nini shida. Hata kama mimi ni kaka yake, lakini kuna unajua ananichanganya sana huyu dogo.
Sawa mume wangu. Ila mimi niliona vizuri umfuate wewe nikamuelekeze kwa sababu wewe ni mdogo wako na isitoshe baba mmoja mama mmoja. Una nguvu sana kwa mdogo wako tofauti na mimi.
Naifahamu hiyo, lakini ukienda wewe itakuwa vyema zaidi, kwa sababu ni mwanamke mwenzio na maana atakuelewa, na mbaya zaidi wewe ni wifi yake.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Nitaenda kumuita na nitamuuliza nini kinachomsibu. Neno lolote atakuja kunijibu mimi nitakuja kuambia.
Sawa, ila umuulize vizuri, ongea naye kwa ustaarabu, muulize vizuri na imani atakuelewa.
Sawa.
Kwa hiyo mwanangu, nataka kuniambia tarehe 8 unanifunga.
Wewe bwana, unajua unashindwa kunielewa kwa sababu gani? Wewe lete timu yako afu uone.
Kwa timu gani uliokuwa nayo?
Timu yangu uliokuwa nayo jamini.
Hiyo Yanga.
Hey.
Ah, kwa mchezaji gani ambaye atanitisha mimi pale Yanga kwa kusema kwamba wote amweka atanifunga bongo yote tarehe 8?
Ina maana mjua kufunga mimi? Na watu pale.
Kuna watu kama kina nani watu
na wengi wakina Aucho.
Sasa anamsemea Aucho, huyo si mzee huyo.
Mzee Aucho.
Oya babu.
Vile vitu
Huyo malaya yenu anajiita mtamu yuko wapi huyo mchungu huyo?
Vipi kwanza hapo? Mbona mnatushangaa sana?
Nauliza yuko wapi huyo malaya? Yuko wapi? Oya nisikilizeni kwa makini. Nauliza huyo malaya wenu yuko wapi huyo bodaboda wenu mtamu anajifanya mtamu kumbe mchungu tu. Oya nauliza huyo bodaboda yuko wapi? Msiletee zeshe nitaanzisha vurugu hapa.
Oya, oya.
Kama kaja kishari sasa hapana.
Kishari
Sababu leo siku ya pili anakuja na pesa hapa hajatokea lodi. Ngoja tujue anapatikana wapi na
Alafu angalia. Oya bro, nyinyi mmefika mmetukuta maskani hapa mwanangu, hata salamu hamjatoa, mnaweza kuuliza bodaboda mtamu.
Oya hakuna cha salamu hapa, mimi nauliza bodaboda yuko wapi huyo jamaa? Oya nisikilizeni, mnataka mimba eti? Mnataka mimba nawauliza.
Hivi huyu mtoto choko, huyu mtoto choko. Afu si hatupagilii pigo hizo nini? Si unajua si hatupagilii pigo hizo.
Bodaboda mtamu hapa hayupo. Umeelewa? Yaani sisi tukia asubuhi tuko hapa leo hajatokea mpaka mida hii si hapa tumuone. Umeelewa? Kwa hiyo mkamtafute huko mtaani kwake, hapo bodaboda mtamu hapa hayupo.
Oya, sasa sikiliza niwaambie kitu kimoja. Akija hapa kitaa kizima hichi wananielewa mimi ni nani, si unanielewa? Kwa hiyo make sure anapofika tu hapa mnamwambia najileta maskani yeye mwenyewe kabla sijamfuata wala kabla sijamtafuta tena kwa mara nyingine. Nadhani mnanielewa vizuri, si ndio? Kwa hiyo akifika tu hapa mwambieni ajilete maskani yeye mwenyewe kabla sijamkamata nikamchafua chafua.
Yeye anajikuta mtamu. Sasa mimi mtamu wote natakuwa mchungu tu. Nadhani tumeelewana.
Wa, fuatilia kodi. Fuatilia kodi.
Poa.
Fuatilia kodi.
Turudi tena hapa.
Oh, sema nini na nyinyi wanangu nyinyi na nyinyi wanangu waoga wanangu.
Wewe vipi unafikiri kitu masiala?
Ah, ila unajua nini? Siku nyingine ya maswala uoga uoga, hata mimi nitakuja niwakatae.
Oya, hapa nyewe mna muoga ila tu tuwaheshimu tu.
Sasa huyu Juma Ngonyali, sasa Juma Ngonyali sasa yuko wapi? Hata mimi siko hapa.
Yeye
Hapa kuja sisi hapa kuja kufanyikia hapa maskani. Kuja na
Lazima msikilizie kwanza anasemaje,
mbona anapanic panic ovyo? Lazima tuwasikilizie wanasemaje.
Baba la kisu.
Wewe na una matatizo gani? Umpata simu mbaya au? Ah, ndio nini kutoka kule umekuja hadi hapo unajiliza? Shida nini?
Rashidi.
Rashidi kafanyaje?
Nimetoka hapa. Nimeenda kwake, nimemkuta na mwanamke mwingine.
Mimi na nilikuambia ile siku tumekutana pale, ukajifanya wewe ndo mwanamke, ukajifanya wewe ndo umefika. Rashidi tuachie sisi hapa tuliokubuu, tulioshindikana wanawake mjini hapa. Wewe sasa hivi unasoma. Wewe mwenyewe hujionee huruma. Yaani unamwaza Rashidi. Tena boda boda mtamu. Mtaa mzima wanamjua kila upande. Sasa sikia nikwambie, nimekuja hapa kakako hajapenda. Wewe sijui umetoka wapi huko, kakako umemjibu vibaya. Alafu mpaka wewe anakusomesha. Na hapa unakaa kwa sababu yake yeye, mheshimu kama baba yako mzazi. Na mambo ya wanaume uachana naye. Rashidi mwache kabisa. Yaani kwa mzazi atakayekuta baba yake anakwambia twende nikupeleke shuleni, achana naye. Mimi hapa wifi yako, sawa?
Sawa, nimekuelewa. Na pia naomba niombe kwa kaka nisamehe.
Mimi nilikuwa nayo tu wifi yangu, kwa hiyo usilie, nyamaza, kuwa na amani kabisa. Unalala bure, unakula bure, shida nini?
Sawa.
Ah, sawa.
Wabeba. Unajificha nini sasa? Ana nani sikuoni? Njoo. Njoo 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 njoo. Njoo. Wewe Mpemba. We. Ukikimbia mimi naondoka na mzani.
Ah, Nkunambi.
Njoo. Mshenzi. Kimbia hapo na biashara yako mpumbavu, njoo. Mpemba, nadhani unajua jinsi gani ninavyokuheshimu. Usitaki kupoteza heshima yako kwangu. Hivi kitu gani kilichokufanya ukatoka nyumbani kwako mkuku mpaka kunifuata kwangu? Ukaanza kuniambia kuwa mke wangu yuko chumbani kwa udogo Rashidi, sio anafanya mapenzi, mwanamke wangu sio anakatika katika. Hivi huoni sio jambo zuri?
Nkunambi, mimi mtu mzima na akili zangu. Nimemwona mkeo akiingia kwenye chumba ya Rashidi.
Mpemba, unajua kuna muda mwingine unaweza kuchanganya sana akili yako. Kwa hiyo tuseme mke wangu ni mchawi mpaka mimi natoka spidi naenda kuingia mule ndani. Tuna yani tumefika tu mule ndani alafu hayupo.
Kama uniamini basi, lakini nikupe hongera, mwanake miuna inaiweza. Mkeo ana shanga hizo tatu, ana nyekundu, ana pinki, ana ya bluu.
Ina maana unachokiona kimaanisha hadi rangi ya shanga za mke wangu umeziona, si ndio?
Kweli wangu waniponza mie. Siwezi kukaa na jambo. Ah. Nakula makofi kila siku.
Oh, babu vipi?
Ah, fresh. Vipi?
Shwari kama kaa.
Fresh. Damu.
Ndiyo mwanangu, za maskani.
Ah, kuna mwanangu siku hizi umekuwa kama bosi vile unalala tu.
Sasa unajua tena mimi kufanya kazi mpaka nijisikie mwanangu, unaelewa? Au umenisahau?
Naelewa wewe. Hamna mwanangu, sio.
Najaribu kuachiachia muda mpigipige mvichwa pale kijiweni. Mimi nikifika pale mnanijua. Shauri yenu.
Ila mimi kuna jambo moja ambalo limenileta hapa ndugu yangu.
Ah.
Umeelewa?
Ambie mwanangu. Ishu ya hela ni
Ah. Yaani mara 10 ingekuwa issue ya hela, ingekuwa kidogo afadhali. Leo wakati uko kijiweni kuna jambo ambalo limetokea.
jambo gani mtaambia?
Jambo sio zuri wala sio baya. Pia sio la kuhuzunisha wala sio la kufurahisha. Umeelewa? Yaani ipo katikati. Pale kijiweni leo wamekuja masela au watatu. Na masela amefika pale walikuwa wanakuulizia wewe.
Yaani wanatafuta mimi hapo?
Ndio, wewe si Rashidi maarufu kama BODA BODA MTAMU, si ndio wewe?
Yaani wanatafuta kivipi, labda wana biashara au vipi?
Au jamaa wawili warefu, mmoja mfupi mfupi hivi. Ila walivyovaa, mmoja kavaa mzula hivi, boshori lile jeusi. Umeelewa? Afu kavaa kaushi fulani hivi hapa na mdoli hapa, kavaa na micheni micheni, mcheni mwingine kafunga mkononi hapa, kavaa na pensi nyeusi.
Amevaa pensi.
Pensi nyeusi.
Amevaa pia na singlet.
Ndio.
Alright. Kasemaje huyo jamaa?
Na waliofika pale kiao ya kwanza walikuwa wanakuulizia wewe Rashidi, au kwa jina jingine wanakuita BODA BODA MTAMU. Vipi kwani unawajua?
Hamna, sima mmoja hapo kama na wasiwasi naye hivi kidogo sasa, lakini tulishamalizana, alikuwa ananidai nishamlipa, sasa sijui apata nini kijiweni.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa, ila cha kukushauri kuwa makini, maana wale watu wana nia sana, ni wanakutafuta tena sana, na wamesema popote utakapokukuta muda wowote, ama zao ama zako, wanakufanyia kitu kibaya sana. Yaani sijui mwafanya nini wale.
Alafu mwanangu kama Mungu vile leo sikuweza kufika kijiweni. Yaani natamani nije kabisa, ni wangu ndo ananikataa, roho inakataa, nafsi inakataa kabisa kwenda kijiweni mwanangu. Alafu sijui hata kwa nini yani. Kumbe baba baba. Sikiliza Catherine, mimi kiukweli nimechoka tabia zako. Yaani sasa hivi hujali kabisa kijiweni kuhusu mimi, hujali wewe. Uko busy na mambo yako. Kwa sasa hivi mimi sikuelewi, yani sikuelewi kabisa, mimi nimechoka full stop kiukweli.
Kwani shida nini mpenzi wangu?
Huoni shida? Shida nakosa huduma kutoka kwako. Yaani mwanzo ulikuwa unanihudumia vizuri kabisa, unanipa kile ninachokihitaji kwa wakati, lakini sasa hivi hujali kuhusu mimi, sometimes upigi simu kwa wakati. Mwanzo ulikuwa unanipigia simu mpaka kero yani. Unaelewa? Lakini kwa sasa hivi mimi kweli nimechoka mambo yako, nimechoka, nimechoka.
Rashidi, usiwe hivyo mpenzi wangu. Kwani unakuwa hivyo? Eh? Hebu jitahidi kuwa mvumilivu basi. Naomba unipe muda mpenzi wangu. Mbona mwanzo nilikuwa nakuhudumia vizuri tu, mambo yameingiliana. Naomba uniamini na unielewe pia.
Mimi kiukweli mimi sina cha kuweza kukuelewa.
Sina cha kukuelewa kifupi. Mimi nikwambie tu hicho. Yaani kwa sasa hivi kiukweli mimi ama mahusiano mimi naona kama vile anaendelea kunishinda sasa. Yaani anaendelea kabisa kunishinda, natamani tuachane kabisa, natamani tuachane.
Rashidi, usifikie maamuzi ya kuniacha mimi kisa pesa. Pesa inatafutwa baba. Naomba univumilie basi.
Unajua kwa nini? Mwanzo kwa unanihudumia vizuri, unanilipia kodi, unanitoa shopping, unanipa pesa za matumizi, lakini sasa hivi hujali kabisa kuhusu mimi yani. Yaani sijui kwa sababu gani. Wewe umeona angalia mimi sasa hivi jinsi nilivyo. Nikiwa mbaya mbaya hivi ninavyochukiza hivi na enjoy wewe, si ndio?
Sikiliza Rashidi, usione mimi nikilala tu nikiamka Rashidi ninaamka na pesa. Mwenyewe nataka upendeze mpenzi wangu.
Sasa kama unataka mimi nipendeze, si ndio unihudumie sasa? Unipe kila ambacho ninachokihitaji mimi tena kwa wakati.
Sawa baba, nimekuelewa. Kuna pesa yangu naisubiria kwenye kikoba, nikiipata tu na mimi utaenjoy baba. Sawa?
Sasa sikiliza. Mimi kwa hili naweza nikakusamea, lakini kwa wakati mwingine lisije nikaweza kujirudia. Sio, unanielewa? Sasa hivi kodi yangu imeendea sasa hivi kuweza kuisha. Nahitaji unilipie kodi miezi 6. Sio, unanielewa? Ukiachana na kodi pia nahitaji nikafanye shopping. Sio, unanielewa? Akiachana na shopping, nitakuwa nunulie chakula ndani. Kila kitu nitakuwa nunulie mimi ndani. Sio, unanielewa? Yaani unipe kila ambacho nachokihitaji unihudumie. Kwa nini sasa hivi mimi unashindwa kunihudumia kwa nini? Au umepata mwanaume mwingine?
Usifikie huko Rashidi. Huyo mwanaume mwingine namtoa wapi jamani?
Sikiliza, kama umepata mwanaume mwingine wewe niambie tu mimi nijue. Wewe sasa hivi umepata mwanaume mwingine, umepata kichenchedu kingine sasa hivi. Unamhudumia, unihudumie mimi.
Usifike huko baba yangu. Mimi nitakupatia hiyo pesa, nitakulipia kodi, nitakutoa shopping. Mimi mwenyewe nahitaji upendeze mpenzi wangu.
Sawa, zingatia yale uliweza kuzungumza. Mimi nimekuelewa vizuri. Naomba unilipie kodi miezi 6, unipe pesa ya shopping pamoja na chakula ndani uweze kuniwekea. Full stop. Mimi sina kingine cha kuweza kuzungumza na wewe tena. Mimi nafikiri nimemaliza, mimi yangu ni hayo tu. Yaani sasa hivi hujali kabisa, ni mimi nitakuacha sasa hivi.
Usifikie huko mpenzi wangu. Mbona fikia huko? Mimi nitazingatia baba.
Unajua tuachane kabisa, kila mtu angalie mambo yake, sio unanielewa? Sasa kama hutaki tufikie huko, nihudumie. Nihudumie, narudia nihudumie. Aha. Haya.
Mume wangu, muda gani?
Kama nusu saa hivi. Vipi nilivyokuagiza kwa Naa? Umeweza kuzungumza naye?
Na nilimuita na nikamwambia jinsi ulivyoniagiza. Na anasumbuliwa na mapenzi. BODA BODA MTAMU ndio chanzo. Anadai kwamba alikwenda kwa BODA BODA MTAMU akamkuta mwanamke mwingine. Kwa alivyotoka kule ndio maana kujibu maneno machafu, sababu akili yake ilikuwa imesharuka muda ule. Ila nimeshamwelekeza kila kitu na anadai kwamba nije kumwombea msamaha.
Unajua mke wangu, kitu ambacho nilikuwa nakitegemea kwa Naa ni vitu viwili tofauti. Unajua Naa niliamua kuja kuishi naye hapa ili mradi niweze kusimamia vizuri sana masomo yake, aweze kufaulu vizuri sana. Lakini vitu ambavyo anavifanya ni vitu vya tofauti sana. Na mimi kama kaka yake sitaruhusu mdogo wangu afe. Lazima nimwekee ulinzi na nihakikishe anafaulu masomo yake. Sasa kitu cha kufanya ni lazima nimtafute BODA BODA MTAMU, nimweleze watu wanaishi hapa mjini na waogope wanafunzi. Na vipi kuhusiana na shanga zako tatu? Mpemba amezionaje?
Shanga zangu tatu? Hiyo imekaje kaje? Mbona sikuelewi mume wangu?
Vipi bora?
Je, komando?
Kaa chini. Kaa chini
Kaa chini, tulia. Kaa chini.
Peleka wapi nyie? Usiku.